Elias Salim Mohamed alihukumiwa kifungo cha miaka 20 na mahakama ya Mombasa. Wabwire ambaye alikuwa mwanafunzi katika chuo cha Maseno akijifunza shahada ya sayansi ya kisiasa alithibitishwa kuwa alikuwa akiendeleza mafunzo ya itikadi kali za kidini dhidi ya wanafunzi wa shule ya msingi ya Gotani, kaunti ya Kilifi. Wakati huo akiwa tayari amefukuzwa kutoka chuo cha Maseno ambapo alidaiwa kupigana na mwanafunzi mwingine, lakini akakaidi mwaliko wa kamati ya kinidhamu ya chuo.
This accused person has already sold his soul to the devil, and he was in the process of selling the souls of other children. Even though he says he's a parent to a 1-year-old, the accused person is not only a danger to that child, but to himself as well.
Alipoondoka Maseno, Wabwire anasemekana kuwa alielekea eneo la Kikambala na kuhitimu kama imam, ambapo alianza shughuli za kuhubiri eneo la Kilifi, lakini akawa akifunza itikadi kali. Wabwire pia alikuwa ameshtakiwa kuwa mwanamgambo wa Al-Shabaab, swala ambalo mahakama haikumpata na hatia kwa kuwa ushahidi wa kutosha haukutolewa.
There was a change in the demeanor of the accused person for the first time when the document examiner was sworn. The accused person became sad and cold. The above rendition clearly shows that the accused person was a wolf in sheep's clothing. He only realized that he had been cornered when he saw the document examiner in court.
Siku chache zilizopita, serikali imewanasa watuhumiwa wengine wawili wa ugaidi katika kaunti ya Mombasa baada ya operesheni katika eneo la Majengo. Wawili hao ni Abdalla Abdul Fatah Tohir na Mohamud Mohamed kwa jina lingine Gasere kutoka Malindi, wakiendelea kuchunguzwa baada ya kufikishwa mahakamani. Washukiwa wengine watatu wangali kunaswa wakihusishwa na jaribio la kuandaa shambulizi la kigaidi Mombasa. Sam Gituku, Citizen Nipashe.